Kwa nini kukawia? Siku yako ya wokovu ni leo. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakualika tena katika mchana wa leo. Sema nasi kupitia neno lako, tupatie maelekezo, tupatie maonyo, ili kupitia somo hili Baba tuweze kuokolewa. Somo hili Baba na liwe sababu ya mtu fulani mahali fulani ambaye bado anaendelea kusita kukuchagua wewe, bado anaendelea kusita kuamua kubatizwa. Somo hili liweze kumsogeza karibu na msalaba wako. Ninaomba haya nikiamini katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Kwa nini kukawia? Siku yako ya wokovu ni leo. Somo letu la leo linatoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 19 na lile fungu la 16 mpaka fungu la 17. Mwanzo sura ile ya 19 na lile fungu la 16 na lile fungu la 17, neno la Bwana linasema, akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mwisho wa kunukuu. Wapendwa, somo letu la leo linatoka katika lile tukio zito, tukio lile ambalo Bwana Mungu alilifanya kuangamiza mji wa Sodoma. Mji wa Sodoma kwa mujibu wa maandiko matakatifu, unapoangalia Mwanzo sura ile ya 18, mji wa Sodoma, maandiko yanasema wakati Mungu alipokuwa akiongea na Ibrahim, anamwambia ya kwamba sikiliza, ninakwenda kuangamiza mji wa Sodoma. Na hapa ilikuwa mara baada ya lile tukio kubwa ambalo Ibrahimu aliwafanyia wale wageni watatu, malaika watatu, na ukweli ni kwamba katikati ya wale malaika alikuwepo Bwana. Haleluya. Ibrahimu alikuwa mkarimu. Ibrahimu akamkaribisha nyumbani, akawakaribisha watu watatu wageni, malaika waliokuja kuingia katika nyumba ya Ibrahimu. Na walipokaribishwa ndani, mke wa Ibrahimu aliandaa sherehe, aliandaa karamu, aliandaa hafla. Leo ni familia chache ambazo zikipata wageni hutengeneza sherehe. Familia nyingi wakiona wageni wameingia, kama ilikuwa wainjike kuku, wanainjika maharage. Kama ilikuwa watengeneze nyama, wanainjika nyanya chungu. Lakini familia ya Ibrahimu ilikuwa ni familia ya kikarimu. Walikuwa ni wakarimu, walikuwa ni watu wanaojali, walikuwa ni watu ambao wana roho ya upendo. Sikiliza, familia yenye ukarimu ni familia inayofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja ukarimu wako hauwezi kukuingiza hasara. Nimefuatilia sana maisha ya mzee Nehemia Kikiwa ambaye ni baba yangu pamoja na mke wake Enerika Lucas Mtokoma. Nikaangalia maisha ya familia ya wazazi wangu yalivyokuwa. Tulikuwa tunapata wageni mpaka 20 wanajaa ndani, na kupitia wageni hao na huduma ambayo baba na mama walikuwa wanaifanya, wapendwa, tumeshuhudia wagonjwa wakifia nyumbani kwetu.
Maeneo ya Iringa tumeshuhudia watu wanakuja wana wagonjwa wao, wanajua tukifika Iringa kuna mchungaji tutafikia pale. Watu wanafika mpaka 20 na wengine wanafia hapo. Unamhudumia mtu leo, huwezi ukajua kesho atakuwa wapi na atakuwa nani. Halo, hapa tunamuona Ibrahim amepokea wageni watatu, akawakaribisha, wakaandaa karamu kwa ajili ya wale wageni, wakaandaa mikate isiyotiwa chachu, hatimaye wakaoka nyama zilizookwa, wakawakabidhi, wakala. Haleluya. Maandiko yananiambia wakati wanasherehekea wale wageni, ndipo Bwana akamtangazia Ibrahimu ya kwamba wakati kama huu, wakati kama huu mwakani, mke wako atapakata mtoto. Haleluya, haleluya. Yaani inawezekana wewe mambo yako hayanyoki kwa sababu haujaishi maisha ya ukarimu. Ukarimu wa Sara ulipelekea atangaziwe kupakata katoto. Haleluya. Unaweza ukapakata mtoto ukiwa mkarimu. Unaweza ukafanikiwa katika biashara zako ukiwa mkarimu. Sikiliza, ukarimu unalipa. Bwana Yesu asifiwe. Mara baada ya kumaliza kula, kusherekea, Ibrahimu, wale wageni wakamwambia Ibrahimu, tunaondoka sasa. Hao wakatoka. Ibrahimu akawasindikiza. Unapoangalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 tunaona Ibrahimu akiwasindikiza. Ukisoma fungu la 16 mpaka lile fungu la 33, unapomalizia kile kisa, Ibrahimu akawasindikiza. Haleluya. Wakristo, watu wa Mungu husindikiza wageni. Haleluya. Husindikiza wageni. Usimwache mgeni aondoke tu, msindikize. Na maandiko yanasema Ibrahimu alipoanza kuwasindikiza wale wageni wakiwa njiani, wale wageni wakaona hivi, yule mgeni mmoja akasema hivi, tumfiche Ibrahimu lile tunalokwenda kulitenda? Sema hapana. Yule mgeni wakati wa kusindikizwa akaona ukarimu wa Ibrahimu, anastahili kuambiwa siri ya mambo, lakini pia namna ambavyo Ibrahimu ametusindikiza na kututoa nje ya nyumba yake inaonyesha ya kwamba huyu anastahili kupewa siri ya safari yetu. Haleluya. Ndipo maandiko matakatifu yanasema katika sura hiyo ya 18 ya kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu? Hiyo ni baada ya mjadala kuanza. Tukianzia fungu la 16 la Mwanzo sura ya 18 inasema hivi: kisha watu hao wakaondoka huko, wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Haleluya. Fungu la 17, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kubwa hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa, na kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Fungu la 20. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Fungu la 22.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, Bwana utaharibu mwenye haki pamoja na waovu? Tunapata fundisho jingine baada ya Bwana kumwambia Ibrahimu ya kwamba ninakwenda kuangamiza Sodoma, mji wa Sodoma na Gomora, maovu yao yamepanda mpaka mbinguni, na nimeshuka ili niende kuangalia, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Wapendwa, Ibrahimu akaingiwa na huruma, akaingiwa na uchungu. Ibrahimu akatafakari, hivi kule Sodoma si yuko Lutu ndugu yangu, si wako watoto wake? Hivi sasa itakuwaje? Ibrahimu alikuwa na roho ya kujali. Haleluya! Kuwa na roho ya kujali ndugu zako wanaopotea. Na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato Bible likiwa na roho ya kujali, likaona ni vyema liendeshe mahubiri haya ili wewe usikie maonyo ya Bwana uokolewe. Haleluya! Ibrahimu alikuwa na roho ya kiinjilisti. Ibrahimu akamwambia Bwana, utaangamiza wenye haki na waovu? Huenda wakawepo wenye haki 50. Je, Bwana utaangamiza? Bwana akamwambia, kwa sababu ya wenye haki 50 sitaangamiza. Ibrahimu akaendelea, samahani Bwana, nikuombe tena, je, ukiwakuta wenye haki 45 utaangamiza? Akasema, kwa sababu ya wenye haki 45 katika mji wa Sodoma sitaangamiza. Ibrahimu akaendelea kupunguza namba, akasema, je, wakiwa 40 utaangamiza? Maandiko yanasema Bwana akasema, kwa sababu ya watu 40 ambao nitawakuta wakiwa waaminifu sitaangamiza. Ibrahimu akagundua ya kwamba kumbe nimekosea, nilipaswa kupunguza. Ibrahimu akasema, Bwana wangu usikasirike, je, ukiwakuta 30? Akamwambia, kwa sababu ya watu 30 ambao nitawakuta Sodoma sitaangamiza. Haleluya! Kumbe kuna uwezekano ndoa yako haijaangamizwa kwa sababu ya uaminifu wa mke wako. Kuna uwezekano ndoa yako haijaangamizwa kwa sababu ya uaminifu wa mume wako. Kuna uwezekano ukoo wenu haujaangamizwa kwa sababu ya uaminifu wa mtu fulani katika ukoo aliyesimama katika haki, aliyesimamia maandiko matakatifu. Inawezekana kanisa lako bado liko salama kwa sababu kuna mtu fulani mwaminifu. Haleluya! Bwana anasema sitaangamiza mwenye haki na asiye na haki. Bwana Yesu asifiwe. Sitaangamiza. Ibrahimu amefikia idadi ya watu 30. Ibrahimu akasema, Bwana wangu usikasirike, ninaomba nikuombe tena, je, ukiwakuta watu 20 ambao wamesimama imara, ambao wanakuheshimu wewe, ambao wanaishi sawasawa na maelekezo yako, utaangamiza Sodoma? Bwana akasema, kwa sababu ya hao watu 20 sitaangamiza. Haleluya. Yaani watu 20 ndani ya kanisa la Bible huenda ndio wanaofanya Bible iendelee kubarikiwa. Watu 20 ndani ya jimbo la Ziwa Tanganyika huenda ndio wanaofanya jimbo hili libarikiwe. Sikiliza, Bwana anaweza akashusha baraka kwa mkoa wa Rukwa kwa sababu ya watu wachache waliomng'ang'ania Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapate wapi watu wachache ambao watasimama imara katika neno, watasimama imara katika maelekezo ya Bwana? Sikiliza. Ndipo Ibrahimu akasema, Bwana wangu usikasirike. Je, ukiwakuta wako 10? Hello. Najaribu kuwaonesha namna ambavyo Ibrahimu alikuwa anajali. Leo kuna watu ambao utasikia shauri lao, walevi shauri lao, wazinzi shauri lao, wasengenyaji shauri lao, hao wanaotunza Jumapili ambayo ni siku ambayo sio ya ibada, wameacha Sabato, shauri lao. Yaani kuna watu ambao hawajali, hawaumii wanapoona wenzao wanapotea, hawaumii. Ibrahimu alikuwa anaumia.
Akamwambia Bwana, je, ukiwakuta 10, ukiwakuta 10? Bwana akasema sitaangamiza. Haleluya, haleluya. Na Ibrahimu aliposikia ya kwamba hadi 10 wamekubaliwa, ya kwamba mji wa Sodoma hautaangamizwa ikiwa watakuwepo waaminifu 10, Ibrahimu akaridhika ya kwamba haiwezekani wakakosekana 10. Hello. Yeye alichukua idadi ya Lutu, akachukua idadi ya mke wa Lutu, akachukua idadi ya watoto wa Lutu, akachukua idadi ya waliooa kwa familia ya Lutu, akachukua idadi ya watumishi wa Lutu. Kumbuka Lutu na Ibrahimu waligawana, waliamua kutengana baada ya familia ya Lutu kufanikiwa zaidi. Wanyama wao wakawa wengi na watumishi wakawa wengi, watumishi wa Ibrahimu wakawa wengi, na kukatokea changamoto ya kugombaniana malisho, ndipo ikabidi waachane. Wewe Lutu chagua mahali pa kwenda. Lutu akachagua kushuka Sodoma, akachagua kushuka Sodoma. Sodoma leo ningeifananisha na jiji la Dar es Salaam. Maandiko yanasema Sodoma ulikuwa ni mji ambao una starehe mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Ni mji ambao mzunguko wake wa fedha upo vizuri. Ni mji ambao ni senta ya wafanyabiashara wakubwa. Ni mahali ambapo kila kitu kinapatikana. Ni mahali ambapo kila kitu kinapatikana kuanzia Januari mpaka Disemba. Unajua ukifika Dar es Salaam, ukifika Januari mahindi ya kuchoma yapo, Februari mahindi ya kuchoma yapo, Machi mahindi ya kuchoma yapo, yani mpaka Disemba. Ukifika Januari maembe yapo, Februari maembe yapo, kwa sababu misimu yote ya Tanzania wakivuna mahindi huku, wakivuna mahindi kule, wanapeleka wapi? Wanapeleka wapi? Kwa leo ningesema Dar es Salaam inafanana na Sodoma, ule mji, na ndio maana ni wa starehe. Ule mji watu wanafanya starehe mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Sikiliza, Lutu akasema, sikiliza Ibrahim, mimi nachagua kwenda Sodoma, mimi nachagua kwenda Sodoma. Akachagua kwenda Sodoma. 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 Hello? Sodoma. Akaamua kwenda Sodoma. Kwa nini kaamua kwenda Sodoma? Kwa sababu pana sifa, pani pazuri. Yaani hata ungekuwa wewe leo uambiwe chagua, nitakupa kila kitu, chagua kuishi Sumbawanga au ukaishi Dar es Salaam, tuseme ukweli, wangapi ungechagua Sumbawanga? Si wachache sana. Huenda asingepatikana hata huyu. Yaani kwamba wewe unaenda Dar es Salaam na pale Dar es Salaam mimi nitakuhudumia, mimi nitakuhudumia, mimi nitakupa nyumba ya kukaa, chakula utapata vizuri. Utachagua kwenda wapi? Da. Ndio maana kuna vibinti vingi vimekataa kukaa vijijini, vimeamua kwenda kuwa vibinti vya kazi Dar es Salaam. Sijasema kuwa binti wa kazi ni dhambi, lakini kuwa binti wa kazi ambaye hauna malengo. Yaani fanya kazi ya nyumbani ukiwa unakusanya pesa kwa ajili ya kutengeneza mtaji kwa ajili ya maisha yako. Sio wewe binti wa kazi maisha yako yote. Yaani wewe ni house girl maisha yako yote. Wewe ni house boy maisha yako yote. Fanya kazi moja ikusaidie kukupa mtaji wa kazi nyingine. Haleluya. Haleluya. Lutu akachagua kwenda Sodoma kama ambavyo wengi wetu leo tungechagua. Lutu akachagua. Sasa huko Sodoma ndiko ambako maovu yake yalikuwa ni mazito, dhambi zake zilikuwa nzito. Maandiko yanasema dhambi zake zikapanda mpaka mbinguni. Na hapa ndipo sasa Bwana ameshuka kwa ajili ya kuangamiza Sodoma. Wameshapeana miadi, wamepeana mapatano na Lutu ya kwamba, na Abrahamu, Ya kwamba kama ukikuta watu 10 usiangamize, usiangamize. Na Bwana akasema sitaangamiza. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo 19, basi wale malaika, niko fungu la kwanza, Mwanzo 19 fungu la kwanza. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni. Kumbuka kule walikuwa watatu, sasa wanaingia Sodoma wakiwa wangapi? Wawili. Kaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala hata kabla hawajalala. Watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba ya nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote, wakamuita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi na wasi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi niwatolee kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hao. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango, lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Hello? Sasa wameingia wageni. Moja kwa moja Lutu anaendeleza tabia ya Ukristo ya ukarimu. Lutu bila kuwafahamu akina nani hao, Lutu akaenda akawakaribisha, na walipokataa Lutu akawasihi. Unajua kuna ile kitu karibu chakula. Asante. Basi utakula siku nyingine. Huo sio ukaribishaji. Mgeni karibu chakula. Asante, mimi nimeshiba. Basi utakula siku nyingine. Huo sio ukaribishaji, ulikuwa una bipu tu. Maandiko yanasema wale wageni walimwambia Lutu, hatuko tayari kuondoka, tutabakia hapa hapa mpaka asubuhi. Lutu akawasihi. Haleluya! Unapokaribisha, karibisha kwa kusihi. Haleluya! Na ndipo alipowasihi Lutu, wakakubali, wakaingia nyumbani. Maandiko yanasema kwamba wakaingia nyumbani. Walipoingia nyumbani, Lutu ghafla akashangaa, wazee kwa vijana wamejaa, Wameizunguka ile nyumba, wameizingira ile nyumba, wazee kwa vijana, wanasema tutolee watu hao, tumewaona watu wawili hao, tutolee hao watu, tunataka tuwajue. Yani wanataka kufanya tendo la ndoa na wageni malaika walioingia katika nyumba ya Lutu. Unajua jambo linashangaza sana, yani wazee kwa vijana. Ninaona mazee mengine hata meno hayana, yanatafuta kuzini, na yaona mazee mengine hata yani sura zao zimeweza kunjamana, utafikiri wamekasirika, kumbe hapana. Lakini bado wanatafuta kutenda dhambi ya uzinzi na malaika. Unajua uzinzi hauna cha uzee wala cha ujana. Kuna ile lugha ya kudhania kama vijana ndio wazinzi, vijana ndio sio waaminifu. Ngoja nikwambie, shetani yeye ni shetani kwa wazee, pia ni shetani kwa vijana. Yaani wakati wa Lutu, wanaume kwa wazee, vijana wamezunguka nyumba, wanataka kuzini na wageni wangapi? Wageni wangapi? Ndio maana maandiko yanasema azinie na mwanamke hana nini? Akili, maana yake chizi, taila. Na wewe mwanamke unayekubali kumwachia mwanamume azini na wewe, mwanamke anayeruhusu kichaa azini na yeye, naye ni nani? Kichaa. Tena yeye ndio kichaa zaidi. Hello? Jamaa linapita, hey, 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 nakupenda, na wasema sawa, unavua nguo. Si na wewe ni taila? Na wewe si taila? Kwa hiyo wale wanaume vijana, wanaume wazee wanazunguka nyumba ile, wanataka kulala na malaika. Sikiliza, tamaa ya uzinzi usipoitawala inaweza ikakufikisha ukataka kulala mpaka na mama yako. Yaani ukiendekeza utalala mpaka na watoto wako, ukiendekeza utalala mpaka na baba yako. Ndio maana maandiko yanasema tamaa inatakiwa itawaliwe, itawale tamaa, itawale, icontrol. Usiache tamaa ikutawale, ni hatari. Haleluya. Wale watu wa mji wa Sodoma wakiendelea kung'ang'ania wapewe wageni wawili ili walale nao, maandiko yananiambia kwamba wakamzonga sana. Na namuona sasa Lutu anajaribiwa. Hili jaribu, Mungu akusaidie usijaribiwe. Eti atoe mabinti zake kwa ajili ya wageni. Hello. Na unajua kwa nini alikuwa anataka kufanya vile? Lutu alianza kufikiri kibinadamu. Hivi hao wageni wakiona baada ya kuingia nyumbani kwangu wamevamiwa, si wataona kana kwamba mimi na watu wa mji tulipatana? Labda huenda baada ya wageni hawa kuingia hapa niliwapa taarifa watu wa mji, njooni. Kwa Lutu alikuwa katika kutapatapa, kutapatapa. Sikiliza, fanya yote lakini usije ukamnyanyapaa mtoto wako kwa sababu ya mgeni. Halo? Usije ukamnyanyasa mtoto kwa sababu ya wageni. Halo? Wageni waache waishi mazingira kulingana na mazingira yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti waaminifu wamelinda ubikira wao, leo baba anataka awatoe. Huenda ndio maana baadaye ukifuatilia wale mabinti waliamua kulala na baba yao. Ukifuatilia mara baada ya moto kuwaka na kuangamiza watu wote, walipoenda kule waliamua kulala na baba yao. Huyu mzee kumbe hajielewi, wakamnyosha pombe. Halo? Wa kwanza akalala naye, wa pili naye akanyosha pombe akalala naye. Mara akasema huyu mzee tumejitunza, kumbe alikuwa haelewi kwamba sisi tumejitunza. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wazazi tunakosea yanaharibu watoto. Bwana atusaidie. Maandiko yanasema wakati wanapoendelea kumzonga wale wageni wakanyosha mikono yao wakamdaka, wakamuingiza ndani Lutu. Haleluya. Wakafunga milango. Haleluya. Masuala ya kiroho acha Mungu mwenyewe ajitetee. Haleluya. Wakati mara baada ya Lutu kuingizwa ndani, maandiko yananiambia kwamba wale malaika wakawapiga upofu wale watu wa ule mji, wakapiga upofu. I say, Swala la uzinzi, uwe na macho huna macho, tamaa iko pale pale, hata kama ni mlemavu wa macho. Hey, yani kama hajampokea Yesu, uzinzi uko pale pale. Usiniulize anaonaje, kamuulize muhusika. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kupigwa upofu waliendelea kung'ang'ana ili watimize lengo lao, ili wafikie malengo yao. Maandiko yanasema kwamba waliendelea kung'ang'ana na kung'ang'ana na kung'ang'ana, wanapapasa, wanatafuta mlango, wanatafuta mlango. Maandiko yanasema kwamba hawakufanikiwa kuona mlango. Yani pamoja na upofu, yani umepigwa upofu pu, lakini bado akili yako haielewi ya kwamba ni mkono wa Bwana unakuonya. Unaendelea kung'ang'ana tu. Yani kuna wakati kwa sababu ya uzinzi wako, kuna wakati kwa sababu ya uasherati wako, Mungu anajaribu kukutandika kidogo, anajaribu kukuchapa kidogo, hushtuki. Bwana tusaidie tushtuke. Tushtuke. Yani mimi nawashangaa wale watu wa mji ule wanaendelea, hawashangai, mbona tumekuwa vipofu? Wanakwambia mbele. Kwa nini? Kwa mbele. Sikiliza, unapokuwa dhambini, Bwana anapokurejesha, akiamua kutumia mapigo, akiamua kutumia fimbo, shtuka, mwambie Bwana nisamehe, nipatie ushindi dhidi ya dhambi. Haleluya. Wale watu waliendelea kupapasa na kupapasa. Kwa kufupisha stori hii, ndipo sasa wale wageni wakaona umefika wakati wa kumwambia Lutu malengo yetu ya hii safari. Ni kwa nini tumekuja Sodoma? Maandiko yananiambia ya kwamba wakati wakiendelea na hali imekuwa mbaya, ndipo wale wageni wakaona umefika wakati. Asema hata Lutu akatoka akasema, samahani, nianzie fungu la 12. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Yani ndani ya nyumba hii, ukiachana na hao wanaopapasa papasa nyumba wanatafuta mlango, unaye mtu mwingine, mtu zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, watoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu anapewa ujumbe ya kwamba mji wa Sodoma unakwenda kuharibiwa. Lutu anapewa ujumbe na anaambiwa, je, kuna mtu? Maandiko yanasema ya kwamba Lutu akaondoka. Lutu akaondoka, akaenda kwa wakweze, akaenda kwa wale ambao wameoa katika familia yake. Maandiko yanasema ya kwamba alipoeleza ya kwamba mji wa Sodoma utaangamizwa, utaangamizwa, twendeni, tunapaswa kuondoka. Maandiko yanasema ya kwamba alionekana kama mtu anayecheza machoni pa wakweze, yani wale wakamwana, amini wale vijana waliooa kwake walimuona kama vile mzee amechoka sasa, amezeeka, amechoka akili. Yaani ni kama vile ambavyo Bwana alivyonituma katika mji wa Bible niweze kutoa taarifa ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho cha kufunga historia ya dunia, na nikawaambia kwamba Yesu mwenyewe anasema katika kitabu kile cha Mathayo, cha kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na ile fungu la 6, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na Yesu anasema yeye aliye njia anaonekana akitunza Sabato.
Luka 4:16, akaenda Nazareti huko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Nimekuja kueleza ya kwamba Bwana anataka watu wa Sodoma mujiunge na mrejee, mfanye matengenezo, muishike Sabato ya Bwana. Wapo ambao wanaona kana kwamba haka kijana kanacheza. Tutaendelea na Jumapili. Yaani pamoja na kanisa Katoliki kuweka wazi ya kwamba Jumapili ni Sabato iliyowekwa na wao, lakini Sabato ya Biblia ni Jumamosi. Bado kuna mtu anasema nitaendelea. Sikiliza, ndicho kilichotokea Sodoma na Gomora. Yaani pamoja na kueleza ya kwamba imani ni ya mtu mmoja mmoja, imani sio ya kundi la watu, imani sio ya baba na mama, lakini bado kuna akina baba waliozuia vijana wao wasibatizwe. Wapo akina mama ambao wamezuia vijana wao wasibatizwe. Sikiliza, utafika wakati utatafuta namna ya kuwafanya waamue kumchagua Yesu na wenyewe hawatamchagua Yesu. Unapoona mtu anakwambia nimeamua kubatizwa, muache abatizwe. Muache abatizwe. Muache abatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuona kana kwamba anacheza machoni pa wakweze, anaonekana kama mcheza disco hivi. Sawa, hata kama mtaniona katika viwanja hivi kama mcheza disco, na hili disco nimelicheza sasa ni juma, ni siku ya 21, hakuna shida. Ipo siku ambapo mtaelewa ya kwamba halikuwa disco, ulikuwa ni ujumbe wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikupongeze wewe ambaye mahubiri haya umeatilia maanani. Sikiliza, Lutu amehubiri usiku mzima. Usiku mzima anawaambia ya kwamba mji huu utateketezwa kwa moto. Wanamwambia, wapi? Umewahi kuona wapi moto uliochoma mji wote? Wapi? Yaani ni kama rafiki yangu ambaye unasema hivi, huyu Yesu anaweza kuangamiza wote wanaoshika Jumapili? Hivi anaweza kuwaangamiza wote wanaokula nguruwe? Hivi anaweza kuangamiza wote walioiacha sheria ya Bwana? Naomba nikwambie kwamba anaweza. Lutu alipomaliza, Lutu akarejea nyumbani akiwa na masikitiko. Amefanya mahubiri ya usiku kucha bila mafanikio. Bila mafanikio. Katika viwanja hivi Sabato iliyopita wamebatizwa watu 40 katika viwanja hivi, na tumegundua kumbe walikuwa ni 41 katika viwanja hivi. Lakini Lutu alipiga kelele usiku kucha, hakuna aliyesikia. Maandiko yananiambia kwamba aliporudi nyumbani, unaposoma kitabu cha Patriarchs and Prophets, kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi maarufu Ellen G. White, aliyethibitishwa ya kwamba ni nabii wa kweli, kwani anasema sawa sawa na neno hili, ni nabii wa kweli, mambo aliyoyasema yametokea. Nabii huyu anasema katika kitabu kile cha Patriarchs and Prophets, katika kipengele kinachoshughulika na Sodoma na Gomora, anasema ya kwamba Lutu aliporudi nyumbani akamwambia mke wake, wamekataa, hakuna aliyenisikiliza, hayupo, wamekataa. Maandiko yanasema ya kwamba mke wa Lutu akamwangalia mme wake, na mke wa Lutu akasema, kuliko kupoteza watoto wangu walioolewa hapa Sodoma, Ni afadhali nisingaliwazaa, lakini siko tayari kuwaacha wanangu Sodoma. Mke wa Lutu akaona ni bora abakie Sodoma. Kwa lugha nyingine aliona ni bora mawazo ya watoto wake kuliko mawazo ya maagizo ya wale malaika. Leo kuna watu ambao wanaona ni bora mawazo ya watoto, ni bora mawazo ya wazazi, ni bora mawazo ya wachungaji kuliko mawazo na maelekezo ya Biblia. Mke wa Lutu akasema siendi, kama kwenda nenda mwenyewe. Nabii anasema mke wa Lutu alipoangalia thamani ya vitu vilivyopo ndani ya nyumba yake, akiangalia makochi, akiangalia sofa, akiangalia vitu vya thamani, akaangalia nyumba ambayo wameijenga pale Sodoma, alipoangalia akasema, he, tunaondoka mikono mitupu, niache nyumba na vitu vyote hivi, siendi. Yaani kuna watu ambao watang'ang'ania makanisa ya uongo kwa sababu ya majengo mazuri. Kuna watu ambao watang'ang'ania imani za uongo kwa sababu ya vitu vya thamani vilivyomo humo. Sikiliza, hizo ni chambo ili upotee. Chagua ukweli mchana wa leo. Haleluya. Baada ya mazungumzo ambayo yalifanyika na mke wa Lutu pamoja na Lutu, maandiko ndipo yanasema fungu la 16 Mwanzo 19. Mwanzo 19 fungu la 16. Akakawia kawia. Akakawia kawia. Yaani Ibrahimu akakawia kawia. Wapendwa, hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya kukawia kawia. Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya kusitasita. Yani baada ya kusikia ukweli, yani Lutu aliujua ukweli, Lutu aliuhubiri ukweli usiku mzima, lakini baada ya mama kuweka ngumu, Lutu akakawia kawia. Na ndiko somo langu lilipo. Kwa nini kukawia kawia? Siku ya wokovu wako ni leo. Yaani kama kuna wakati ambapo ulipaswa umchague Yesu, kama kuna wakati ambapo ulipaswa ufanye maamuzi ya kubatizwa ni leo. Haleluya. Na siku ya leo Bwana anasema wote waliokanyaga viwanja hivi ambao hawajabatizwa, anakwambia kwa nini kukawia kawia katika darasa la ubatizo? Ni kwa nini kukawia kawia? Siku ya wokovu wako ni leo. Haleluya. Haleluya. Yaani leo Bwana anasema wewe unakwenda kubatizwa. Bwana anasema wewe unakwenda kubatizwa. Bwana anasema wewe unakwenda kubatizwa. Wewe ambaye unatusikiliza kutokea mbali, sikiliza ninapoendelea na mahubiri haya, tembea kwa miguu yako, njoo katika viwanja hivi ili ubatizwe. Haleluya. Lutu akakawia. Amekawia akitafakari maneno ya mke wake, akitafakari akili ya mke wake. Sikiliza, katika swala la wokovu ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Mungu wako. Haleluya! Wewe na Mungu wako. Achana nikamwage baba. Baba kwanza hahusiki, hata kuzaliwa kwako hahusiki, ni Mungu. Haleluya. Mmoja akamwambia baba, unajua mchungaji, wazazi ndio Mungu duniani. Hey, waulize kama hata wanajua ulizaliwa zaliwa vipi, mimba ilienge, wanashangaa tu. Huyu ambaye leo ninamhubiri ndiye anayestahili kuaminiwa, ndiye ambaye unapaswa umtii mchana wa leo. Haleluya! Yesu wa Nazareti anatoa wito. Lutu akakawia kawia, akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili.
Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Sikiliza, yaani hapa katika viwanja hivi mimi Bwana amenituma kama mjumbe, kama malaika, kuwashika mkono watu wa Bible, watu wa eneo la Bible, kuwaelekeza ya kwamba hapa sio salama, kuwaelekeza ya kwamba mahali salama ni pale penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Yaani Bwana amenituma niwashike mkono kuambia ya kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Haleluya. Ni Bwana amenituma kuwashika mkono na kuambia ya kwamba umefika wakati wa kuacha nguruwe na panya, kwa sababu Ezekiel, Isaya 66 fungu lile fungu la 15 mpaka la 17, Bwana anasema wala nguruwe na panya atawakomesha kwa moto. Acha. Nimekuja kukushika mkono kwambia kwamba ubatizo ni ubatizo wa maji mengi, kwani Yesu katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3, Mathayo sura ya 3, tunamuona Yesu akibatizwa ndani ya maji mengi. Ukianzia fungu lile la 13 na kuendelea utaona Yesu akibatizwa. Yaani Bwana ameniambia nikwambie kwamba wewe uliyebatizwa kwa kumwagiwa maji haukubatizwa. Neno batizo ni neno la Kiyunani, baptizo, maana yake zamisha. Huwezi ukaambiwa karibu ubwabwa ukapewa kande na wewe ukala ukajua umekula ubwabwa. Leo nimekuja kukwambia kwamba hakuna kitu kinachoitwa ubatizo kama mtu hajazamishwa ndani ya maji. Haleluya. Akakawia kawia. Wale malaika wakamshika Lutu, wakamshika mke wake, wakashika mabinti zao wawili. Maandiko yanasema kwa jinsi walivyo mhurumia. Bible, Mungu anawahurumia, na ndio maana akaruhusu mafundisho haya yatolewe hapa. Mungu anawahurumia watu wa Bible, ndio maana akaruhusu mafundisho haya yatoke katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu uliopata kwa muda wa majuma matatu ni ujumbe wa huruma. Haleluya. Amua kuchagua ukweli. Chagua ukweli. Anasema akawashika mikono kwa jinsi alivyowahurumia, wakamtoa, wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje ya mji, kutoa nje ya mji, alisema, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Wakamtoa eneo ambalo litakwenda kuwaka moto, litakwenda kuunguzwa, wakamtoa. Kama ambavyo katika siku 21 neno la Bwana limetutoa katika mafundisho ya uongo, limetutoa, limetupeleka nje ya mafundisho ya uongo. Lakini sikiliza, mara baada ya kumtoa nje, ndipo kauli hii ikafuata ikisema, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako. Agizo la kwanza. Yaani mara baada ya mahubiri haya leo yanaenda kuisha, mchana ni kuagana tu. Sikiliza, Bwana anasema swala la wokovu ni la kwako binafsi, jiponye nafsi yako. Haleluya. Wokovu sio wa jumuiya, wokovu ni wa mtu mmoja mmoja. Haleluya. Jiponye nafsi yako. Agizo la pili, usitazame nyuma. Haleluya. Anaambiwa, anatoa maagizo kwa Ibrahim, kwa Lutu, anatoa maagizo kwa mke wa Lutu, anatoa maagizo kwa watoto wa Lutu, anasema usitazame nyuma.
Yaani maana yake ni kwamba baada ya mahubiri haya, wewe uliyesikia ukweli usije ukarudia matapishi. Yaani maana yake kuanzia sasa fanya maamuzi ya kuitunza Sabato. Kuanzia sasa fanya maamuzi ya kuachana na nguruwe. Usizirudie nguruwe tena. Usirudie tena ubatizo wa watoto. Sikiliza, Bwana anasema usitazame nyuma. Maana yake usiyarudie yale ambayo Bwana ameyakataza. Haleluya. Usitazame nyuma. Anasema wala usisimame katika bonde hili popote. Yaani usisimame katika bonde la mafundisho ya uongo mahali popote. Usisimame, ondoka. Haleluya. Haleluya. Ujiponye mlimani usije ukapotea. Haleluya. Wapendwa, safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu mwenyewe. Safari ya kwenda mbinguni jamaa, safari ya kwenda mbinguni jamaa, oh, nitakwenda, nitakwenda kweli, nitakwenda, nitakwenda mwenye, oh, nitakwenda, nitakwenda kweli, nitakwenda, nitakwenda mwenye, hata mke wangu akatae kwenda, hata mume wangu akatae kwenda, oh, nitakwenda, nitakwenda kweli, nitakwenda, nitakwenda mwenye, oh, nitakwenda, nitakwenda kweli, nitakwenda, nitakwenda mwenye, hata na wazazi wakatae kwenda. Vijana,
Nitakwenda mwenyewe,
hata na wazazi wakatae kwenda. Vijana
nitakwenda mwenyewe,
wote, oh, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda kweli, nitakwenda, nitakwenda mwenyewe.
nitakwenda, nitakwenda kweli, nitakwenda, nitakwenda mwenyewe.
Mchana wa leo naomba niwape taarifa mbaya. Mara baada ya malaika wa Bwana kumwacha Lutu, mara baada ya malaika wa Bwana kuacha mkono wa mke wa Lutu, mara baada ya malaika wa Bwana kuacha mikono ya watoto wa Lutu, Lutu mke wake na watoto walipaswa watembee wenyewe. Haleluya. Nakupa taarifa mbaya mchana wa leo, unapaswa kutembea mwenyewe. Unapaswa kutembea mwenyewe. Acha kushikamana akili yako ikatawaliwa na wachungaji. Sikiliza, acha akili yako isitawaliwe na wazazi. Sikiliza, acha akili yako isitawaliwe na watoto wako. Unajua mimi nimezeeka, ninatunzwa, nalelewa na watoto. Sikiliza, unapaswa utembee mwenyewe. Haleluya. Safari ya kutembea mwenyewe Abraham, Lutu ilipoanza, maandiko yanasema wakaanza kutembea, kutembea pa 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 pa, wanaenda wanaenda, kwa sababu alisema jiponye mlimani, jiponye mlimani. Wanaelekea mahali salama, wanaelekea mahali ambapo Bwana alielekeza. Walipaswa kutembea wenyewe. Wanapotembea sasa, maandiko yanasema wakatembea na kutembea, wakatembea na kutembea. Ghafla binivu, Ghafla binivu, miguu na nyayo za mke wa Lutu zikapotea. Ilikuwa inaonekana watu wanne, yani miguu ya watu wanne, vishindo vya watu wanne ilikuwa inasikika. Ghafla wakaona kuna kupungua, na unajua kila mtu ana namna yake ya kutembea. Wakagundua hiyo ni miguu ya mama. Kumbe mama alipokuwa akiendelea na safari, akilini mwake alikuwa bado na mjadala, alikuwa bado na mawazo, alikuwa bado akitafakari, hivi inawezekana watu wote wa Sodoma wawe wajinga? Huyo kuna wakati unapoitikia sauti ya Bwana na ukagundua ya kwamba hamko wengi, unaweza kupata mashaka. Ngoja nikwambie, yeye Mungu sio mwingi wa wengi wape, yeye sio Mungu wa wengi wape, yeye ni Mungu wa wale wanaofanya mapenzi ya Bwana. Na ndiye ambaye alimwambia Mariam wakati wanamtafuta wazazi wa Yesu, wanamtafuta huyo Yesu, vipi, mbona sasa ulituchenga, wazazi wako wanakutafuta. Sema wewe, wazazi wangu, ndugu zangu ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba aliyenituma. Haleluya, haleluya. Wapendwa, ghafla mawazo ya mke wa Lutu yakamzidi, akitafakari watoto wake aliowaacha Sodoma. Kumbuka tayari moto umewaka Sodoma, kishindo kimesikika Sodoma, na sasa mke wa Lutu anapata uchungu. Kina mama, kuweni na uchungu wenye mipaka. Hello, hawa watoto mmepewa na Bwana kama zawadi. Wakikataa kufuata njia ya kweli, ninyi simameni imara. Haleluya. Mke wa Lutu akasema uchungu, maumivu. Kuna muda kina mama, kwa sababu ya uchungu wa watoto mumefanya dhambi. Bwana wasaidie. Haleluya. Yule mama akatafakari yale makochi, akatafakari nyumba ya thamani. Wapo akina mama ambao watapotea kwa sababu ya nyumba za thamani, lakini pia wako kina baba ambao watapotea kwa sababu ya nyumba za zamani. Wapo vijana ambao watapotea kwa sababu ya nyumba za zamani. Sikiliza, yule mama alipokuwa anatafakari hayo akasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yule mama akageuka nyuma. Maandiko anasema ghafla akageuka kuwa nguzo ya nini? Nguzo ya nini? Ya chumvi. Nguzo ya nini? Wapendwa, katika mchana wa leo naomba nikwambie ya kwamba leo mbele zako Bwana amesimamisha vitu viwili. Ni either au uchague kubatizwa au uchague kupotea. Na Bwana anasema unakawilia nini? Kwa nini unakawia kawia? Wapendwa, kilichopelekea mke ya Ibrahimu achelewe kuondoka hata malaika wamshike mikono ni kwa sababu alikawia kawia, alikawia kawia. Nami mchana wa leo ninatoa wito, ni nani anayesema kwanza Bwana nisaidie niwe katika kundi la watu ambao wataokolewa? Simama. Kama unataka Bwana akusaidie katika ulimwengu uliojaa maovu, katika ulimwengu uliojaa kila aina ya mambo yasiyoeleweka, wewe unasema ya kwamba mimi leo naomba Bwana unisaidie, dhambi ikome katika maisha yangu, tabia mbaya zikome katika maisha yangu. Bwana awabariki. Mchana wa leo kuna mtu anasema nimekaa darasa la ubatizo muda wa kutosha, nimejifunza juu ya ukweli wa kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato muda wa kutosha. Tafakari. Yaani Unapotafakari, unapoangalia mchana leo, unaona ya kwamba muda uliojifunza maandiko matakatifu, muda uliojifunza maandiko matakatifu unatosha. Yaani kwamba umekuwa unasema mimi nitabatizwa siku nyingine, mimi nitabatizwa siku nyingine kwa muda mrefu. Leo naomba nikwambia kwamba leo ndio siku yako ya wokovu. Usisite, usikawie. Ikiwa kuna mtu anasema kwamba mimi katika jina la Bwana leo nataka kubatizwa, inua mkono wako juu. Bwana akubariki. Wito huu ni wito pia kwa ajili ya wewe uliye kule nyumbani. Tafadhali tembea, njoo hapa. Tembea. Wakati walioko hapa wanakuja mbele kama ishara ya kwamba wamefanya maamuzi kwa ajili ya kubatizwa. Wanapokuja mbele hapa, sikiliza, wewe ulioko nyumbani ni muda wako wa kutembea. Njoo leo ubatizwe kama Yesu alivyobatizwa, ukaoshwe dhambi zako, ukapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mchana wa leo, wakati wale ambao tayari mlifanya maamuzi ya ubatizo mnakuja hapa mbele, wewe ambaye sasa ndio unafanya maamuzi ya ubatizo, ungana na kundi hili. Yaani ikiwa leo unasema ya kwamba mimi nimegundua safari ya wokovu ni ya kwangu mwenyewe, safari ya wokovu ni ya kwangu mwenyewe. Ninaona wazee wa kanisa, wachungaji wanakuja kuwapokea wapendwa hawa. Tembea hapa mbele, tembea hapa mbele. Unasema ya kwamba mimi ninataka kubatizwa, mnaweza mkageukia tu huko. Tembea tu, sogeni hapa mbele kabisa, sogeni mbele kabisa hapa, sogeni hapa. Yaani wewe haukuwa umeamua toka siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi, lakini leo unasikia kuguswa, leo unasikia kuguswa. Sikia, fanya maamuzi, siku yako ya wokovu ni sasa. Sikia, wakati watu wanashangaa shangaa, wakati watu wanashangaa shangaa, Lutu akaokoka. Haleluya! Wakati watu wanashangaa shangaa, mabinti wa Lutu wakaokoka. Wakati watu wanashangaa shangaa, mke wa Lutu akapotea. Ni kwa nini katika ibada ya leo uamue kupotea kipumbavu kama mke wa Lutu? Ni kwa nini katika ibada ya leo wewe kijana, wewe baba ambaye umekaa ndani ya kanisa lakini hujabatizwa, wewe ambaye umefundishwa mafundisho ya kweli ya Biblia lakini bado hujafanya maamuzi ya kubatizwa, ni nini kinakufanya ukawie kawie? Kwa nini kukawia kawia? Siku ya wokovu wako ni leo. Haleluya, haleluya. Kuna mtu? Safari ya kwenda mbinguni jamaa, safari ya kwenda mbinguni jamaa,
Ni ya Mungu mwenyewe.
oh, nitakwenda
Kwenda, kwenda,
kweli, nitakwenda, nitakwenda mwe, oh, nitakwenda.
nitakwenda mwenyewe, nitakwenda, nitakwenda kweli,
Njoo mwenyewe, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu mwenyewe, wokovu ni wa kwako. Tembea mbele.
nitakwenda mwenyewe,
Hata baba yangu akatae kwenda.
nitakwenda,
Vijana, hata baba yangu akatae kwenda. Njoo kwa Yesu.
nitakwenda mwenyewe,
Oh, nitakwenda.
nitakwenda, nitakwenda kweli, nitakwenda, nitakwenda mwenyewe, hata baba yangu naye Akatae kwenda, nitakwenda mwenyewe.
Wakati wimbo unaendelea, kwa nini unakawia kawia? Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Muda uliokaa kwenye baraza, kwenye darasa la ubatizo umetosha.
Hata majirani wote wakatae kwenda, nitakwenda
Usimwachie shetani ya kuangamize katika ibada ya leo.
kwenda,
Chagua Yesu katika ibada ya leo.
kwenda,
Nini kinakufanya mpaka sasa unakawia kawia, una sita sita?
kwenda, kweli nitakwenda, nitakwenda mwenyewe, oh, nitakwenda, oh, nitakwenda,
Njoo kwa Yesu. Rafiki yako Yesu anakuita. Ni kwa nini unakawia? Njoo, njoo. Mama njoo, baba njoo, kijana njoo. Leo ndio siku yako ya wokovu.
nitakwenda,
Unajua unaweza ukasitasita, lakini kumbe shetani amejipanga na maisha yako yakakoma siku ya leo.
nitakwenda, nitakwenda safari ya kwenda mbinguni jamaa
Kabla hujabatizwa, sikiliza, fanya maamuzi ya kubatizwa. Leo ndio siku yako ya wokovu.
ya mtu mwenye safari ya kwenda mbinguni jamaa ni ya mtu mwenye.
Bwana Yesu asifiwe. Simama, tembea, njoo, njoo, njoo. Ni ya mtu mwenyewe.
Oh, nitakwenda, oh, nitakwenda, nitakwenda, kweli nitakwenda, nitakwenda mwenyewe.
Oh, nitakwenda, nitakwenda, kweli nitakwenda, nitakwenda mwenyewe. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mbele yako lipo kundi kubwa la watu ambao wamekuchagua. Mbele yako ni wale ambao wamesema ya kwamba hatuwezi kukuonea haya Mungu wetu, muumbaji wetu. Kristo, wapokee katika jina lako Yesu Kristo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, dhambi ikome katika maisha yao. Baba, kwa namna ya pekee ninaomba kwa ajili ya mama yule, baba huyu, mama huyu, kijana huyu ambaye hajabatizwa, lakini yule mwovu ameendelea kumfanya asifanye maamuzi kwa ajili ya wokovu. Baba, ninakusihi, ninapoomba sasa, Roho wako ashuke ndani ya mioyo ya huyu mama, ndani ya moyo wa huyu kijana. Roho wako ashuke sasa, Roho wako na anong'oneze, Roho wako na mkatishe shauri. Wakati kila mmoja anaomba kimoyomoyo kwa ajili yake mwenyewe, ikiwa hujabatizwa mwambie Mungu nipatie ujasiri. Ikiwa umebatizwa mwambie Mungu msaidie rafiki yangu ambaye hajabatizwa na hajafanya maamuzi. Wakati kila mmoja anaomba kimoyomoyo, ili nguvu ya kuokoa, ili nguvu ya kuponya, ili nguvu ambayo ilitumika kumwokoa Lutu na familia ishuke sasa. Ninakusihi kila mmoja omba sasa, na ukiona ya kwamba Roho Mtakatifu anakusihi, anakwambia fanya maamuzi ya kubatizwa, inua mkono wako. Kila mmoja omba kimoyomoyo, na wakati kila jicho limefumbwa, kama unasikia moyoni mwako Roho akikwambia batizwa, batizwa, leo ni siku ya kubatizwa, wewe inua mkono wako kule nyuma. Hakikisha kama unasikia Roho anakunong'oneza, inua mkono wako. Wakati kila jicho limefumbwa, inua mkono wako. Wakati kila jicho limefumbwa, inua mkono wako. Kama unasikia Roho Mtakatifu anakushawishi, anakwambia fanya maamuzi ya ubatizo. Wakati kila jicho limefumbwa, inua mkono wako. Mahali popote ulipo, inua mkono wako nikuombee. Unajua unaweza ukapoteza uzima wako. Ubarikiwe, ubarikiwe. Je, kuna mwingine? Barikiwe. Inua mkono wako, inua mkono wako. Unajua kipindi kile cha Nuhu, wapo walioshangaa. Kaka ubarikiwe. Je, kuna mwingine? Wakati kila jicho limefumbwa, wewe uliyeinua mkono fumbua, fumbua na utembee uje hapa mbele. Wakati kila jicho limefumbwa, wewe uliyeinua mkono wako fumbua macho, tembea, tembea kwa ujasiri. Wakati kila jicho limefumbwa na watu wote kiuaminifu, fumba macho, omba, agiza moto kutoka mbinguni, omba Roho Mtakatifu Ashuke kwa ajili ya wokovu wa mtu fulani hapa. Tembea tu rafiki, kuna mwingine? Wakati kila jicho limefumbwa na watu wote wanapokuombea, ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu inakugusa, sikia wewe, tembea mbele, tembea mbele. Nyosha mkono wako, fumbua macho. Wewe uliyefanya maamuzi ya kuamua kubatizwa, unafanya maamuzi ya kumsikiza Roho Mtakatifu, rafiki, ubarikiwe sana. Je, kuna mwingine? Nyosha mkono wako ikiwa unamsikia Roho Mtakatifu akinong'oneza ndani yako. Roho Mtakatifu akinong'oneza ndani yako. Hata kama uko mbali kule nyumbani, inua mkono wako, na mara baada ya ombi hili utatembea, utakuja kuungana na kundi kubwa la watu wanaokwenda kubatiza siku ya leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sauti yako imesikika na Roho wako anaendelea kutenda kazi. Tunakusihi, endelea kuwaokoa watu wa Bible. Tunakusihi, endelea kuokoa watu wako, asipotee hata mmoja, katika jina lako Yesu Kristo.